Rahimota anaonekana kuwa na wasiwasi wakati akisubiri kupata mjukuu. Alimkimbiza mkwe wake kwenye hospitali moja ya binafsi kwa ajili ya kujifungua kwa upasuaji.
Ó ti ń labour láti
Amekuwa na uchungu tangu saa 7 za usiku na sasa ameishiwa nguvu, na ndio maana tumemleta hapa ili afanyiwe upasuaji.
But a ti sa agbára kò sí agbára la fi gbé dé ibí báyìí láti ṣe operation.
Muuguzi Glory Onyenwe ni mmiliki wa hospitali hii. Anajulikana sana kwenye jamii kwa kujitoa kuwatibu watu wasio na uwezo. Watoa huduma kwenye hospitali binafsi kama Onyenwe hulazimika kubeba mzigo unaotokana na kushindwa kwa mfumo wa afya nchini Nigeria. Watu wengi hawana bima za afya, na kwa maana hiyo hospitali nyingi hujikuta wakijilipa wenyewe na wengine wakitegemea ufadhili.
Kama nikisubiri kulipwa kwanza, chochote kinaweza kutokea. Mama anaweza kufa na mtoto anaweza kufa pia. Ndio maana natilia umuhimu kwanza maisha ya mtu kabla ya pesa.
As we are waiting for the doctors to finish up their operation, the power goes off.
Wakati tukisubiri madaktari wamalize upasuaji, umeme unakatika, na hii ni moja ya changamoto kwa madaktari hapa nchini.
And that is part of the challenges of practicing medicine in this country.
Kwa hiyo madaktari hulazimika kufanya kile wanachoweza ili wagonjwa wawe na matumaini ya kupona bila ya matatizo yoyote. Mfumo wa afya nchini Nigeria hutengewa bajeti ndogo mno. Hospitali binafsi na za serikali hazina vifaa vya kutosha, na madaktari wanadai mishahara ya miezi chungu nzima. Ndio maana wengi wao wanaondoka nchini humo.
You study so hard to become a medical doctor, you don't have time to socialize or do any other thing.
Unasoma sana ili uwe daktari, huna muda wa kukutana na watu ama kufanya kitu kingine. Halafu ukirudi unaona madaktari wenzako wanahangaika kutoka basi moja hadi jingine.
And you come back, you see doctors jumping buses here and there. I don't have my own house.
Sina nyumba yangu na madaktari wengi hawana nyumba.
A lot of doctors don't have their own. It's not supposed to be so.
Haitakiwi kuwa hivyo. Tunanusuru maisha ya watu, lakini hapa Nigeria ni kama hatujali maisha yetu kwa sababu hatuwajali wale wanaotujali.
And we are saving lives, but in Nigeria, we don't care about our lives because we are not taking care of those who are taking care of our lives.
Iwapo madaktari wataendelea kuondoka, mzozo wa kiafya nchini Nigeria utaongezeka makali. Kwa sasa Rahimanot anabakisha matumaini yake kwa madaktari walionusuru maisha ya mkwe na mjukuu wake.